Asifiwe. Na leo tumesema kwamba tushambulie roho ya uonevu katika maisha yetu. Yesu alianza na kumwonea, mbeleni walimwonea Yesu. Maisha yako ukiangalia imejaa maonevu, majeshi majeshi. Mimi nimefanya kazi juzi juzi, nimekuwa katika makampuni nikawashuhudia kwamba pale kumejaa na uonevu, ya kwamba hata ukifanya kazi vizuri, wewe umetii sheria zote za kampuni, uingie mapema ile inavyotakikana, ufanye kile kinachotakikana, kunaibuka tu na mtu, yaani kunaibuka tu na jambo, mtu anaikuja tu anakufuruga ya kwamba jameni, wewe mtu ngumu, wewe sijui nini nini, yaani kumejaa uonevu. Mimi wakati ule nikagundua ya kwamba kwa hii style sina shida nikibembeleza, kwa sababu nimeona wenzangu wengi wameonewa, watu wameonewa mpaka wanafinyiliwa wakipata mshahara. Kuna watu tu wale vitakula wa kampuni wanataka ukipata mshahara yako tena uwapee ndio uendelee kuishi katika kampuni. Nikasema kwa staili yangu ya wokovu siwezi ishi namna hii, natenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nchi imejaa uonevu, dunia imejaa uonevu. Popote ukikaa, ukitembea popote, umekaa maisha ya kuonewa, ya kufinyiliwa, yaani kuhakikisha kwamba wewe hauna amani. Ukiwa kwa familia haupati watoto, wewe uko kwa ndoa matatizo imejaa. Ni staili ya shetani ameweka ndani ya wanadamu kwamba wakae katika kazi ya matatizo ya namna ya uonevu, majeshi majeshi. Lakini watu wanaweza jema, lakini labda ni mtu tu, ni mtu tu anafanya ndio wahangaike. Hapana, ni roho ambayo inainuliwa na Ibilisi, roho ya uonevu kwa ajili ya watu wa Mungu. Lakini hapa Isaya anasema ya kwamba yeye aliinuliwa, lakini kwa makosa ya watu wake Mungu wakamwonea, na katika nchi wakamuua yeye, walimuonea na wakamwangamiza. Roho ya uonevu tunataka tuisambaratishe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 54 kuanzia verse 14, 54 kuanzia verse 14 inasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyika, lakini si shauri langu, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakao kusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Yaani watu, anasema ya kwamba utathibitika. Saa hizi sasa Isaya anasema ya kwamba kupitia haki utathibitika, pamoja na maonevu yao utathibitika. Yaani utakuwa imara wakati kwamba wanaleta maoneo, wakati utasimama kwa haki ya Mungu utasimama imara, utakaa mbali na uonevu. Leo ninataka tutambue ya kwamba silaha kunayo shetani anaitumia ya uonevu. Popote unapoenda umeonewa tu. Ukiwa kwa kampuni unauliza kazi ya nini, ningependa niingie kazi, unaandikiwa kwanza hakuna kazi, lakini watu wanaingia. Bwana Yesu asifiwe. Akipatikana kwamba kuna kazi, mwingine anainuka kwa anasema watu wanaingia na 10,000 10,000, wewe unapatikana tu, ni lazima utoe. Lakini watu wanaingia tu na wengine wanaingia kwa amani, lakini wengine wameonewa mahali pote, wameweka mazingira ya kuonewa. Lakini hapa anasema ya kwamba ukisimama katika haki, itafika wakati kwamba ukiwa katika haki utakataliwa mbali na uonevu wao. Mambo ya uonevu itaondoka juu yako. Watu wameonewa hawalali, wanafinywa katika usingizi. Yaani mtu akienda katika kulala anakimbizwa usiku mzima, halali, hapumziki. Wameonewa na kasi za kuzimu. Lakini ukisimama katika haki ya Bwana, ukimkubali Kristo kuwa Mwokozi na usimame katika haki, uonevu utakataliwa mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi. Tuendelee mbele, tunataka tusome Isaya chapter 52 verse 4 mpaka 6. 52 verse 4 mpaka 6 inasema, maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni, na Mwashuru akamwonea bila sababu. Basi sasa nafanya nini hapa, asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure, hao wanaotawala wanapiga yowe, asema Bwana, na jina langu litatukanwa daima, jina langu litatukana daima mchana kutwa. Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu, kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa Ninenaye tazama ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema ya kwamba watu wake wakawa wamekaa katika nchi ya Misri katika hali ya ugenini, lakini anasema Mwashuru akamwonea. Mimi nataka ujue ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu, lakini umekaa katika nchi hii kwa staili ya ugenini, lakini Mwashuru anakuonea, yaani waganga wanakuonea, shetani anakuonea. Hapo sisi tumesema ya kwamba tunatokana na Mungu, sisi ni roho. Mtu ni roho, anakaa ndani ya nyumba inaitwa mwili, alitoka kwa Mungu. Mungu anasema ya kwamba je, hamjui kwamba mliumbwa kwa mfano wangu? Hatutokani na dunia, tunatokana na Mungu Yehova. Sisi ni wana wa Mungu, asili yetu imetoka mbinguni, lakini tumekaa katika duniani, tumekuja kutengeneza ufalme wa Mungu hapa duniani katika ugenini. Mwashuru ametuonea, Mwashuru ametuonea. Kwa pamoja na kwamba umetoka kwa Mungu, umekuja kwa wenyewe, kwa ugenini, umekuja kwa ugenini, wamekuonea, wamekuweka mateso, wamekutatiza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetembea, nimepata ya kwamba wale ambao wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu ndio wanapewa vitu, ndio wanapewa mali, ndio wanapewa magari. Mtu anaoa mtoto na anapata mali, lakini ukisimama kwa haki umeonewa, haupati. Majeshi, majeshi. Nimewaambia mimi wakati nilikuwa kijana nilihusika na michezo ya karate ya mangumi, lakini pale katika michezo ya karate tukakutana wale ambao wanapenda ngumi, tukapata wengi wao ni watu wametoka kwa njia. Yaani unafanya vitu mangumi na watu, lakini ukiwachunguza underground ni wajanja wajanja, wengi wao ni waizi. Yaani wamekuja kufanya misuli ikae sawa, ndio kupitia nguvu zile wapate kuiba. Lakini sasa nikashangaa hao ambao tunajua vizuri ya kwamba jamani, huyu jamaa naye sio mzuri, amepotoka katika njia, lakini sasa ni rafiki ya mbunge. Sasa ndio nikashangaa, pamoja na kwamba hapa tunamtambua ni mkora, huyu jamaa ni mwizi, lakini rafiki ya mbunge fulani akitaka kuchukua kura anasanya wale wajanja wajanja, pamoja na kwamba wanajua mangumi, lakini ni waizi. Lakini sasa huyu jamaa amezungukwa na waizi na ndio anapata uongozi. Mtu akisimama ama amekubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake, anaonewa, hasongi mbele. Akisimama wanakuja kuchapa yeye usiku, wanashambulia hata chumba zinachoma. Kwa sababu gani? Wamemwonea, hayuko kwao. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya tunasema ya kwamba roho ya uonevu ya tunaishambulia siku ya leo, ya kwamba unataka uwe na kagari, umeonewa, ukijaribu kutengeneza pesa wanaleta kwa staili ya magonjwa zinaenda. Ni roho ya uonevu ya kuonea. Wakati nafanya hiyo haina sababu ya kufanya, yaani unaonewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi, taka usonge mbele, uko na pikipiki yako, umesanya pesa, unataka ununue Probox, wanaleta mambo mambo, pesa zinaenda, hawana sababu, lakini umeonewa tu. Yesu Kristo walimshambulia, si kwamba alitenda dhambi, walimwonea wakasema ya kwamba anajiita mwana wa Mungu, uchumi ikawashika, wakamwonea, wizi ikaingia, wakasema kwa Israeli lazima tumuondoe, na ni wakubwa wa kanisa ndio waliondoa Yesu Kristo. Kayafa mfalme anasema kwa Israeli lazima tumuondoe, anajiita mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Roho ya uonevu tunataka kuishambulie siku ya leo. Sasa Mungu kwa kawaida huwa anatembea na watu wake, na wakati tunaonewa, Mungu huwa anatazama. Wakati wana wake wanapata mateso, Mungu huwa anatazama, huwa anaona. Kulikuwa na wakati ambapo Waisraeli walikuwa katika nchi ya Misri wakateswa kwa miaka 400, lakini ikafika wakati neno la Mungu linasema ya kwamba na Mungu akatazama machozi yao. Wakati alipotazama machozi, kwa kawaida Mungu akichoka na wao anatoa jawabu, anatoa suluhisho. Kwa Israeli nataka nitume Musa, kwa sababu ameonea watu wangu, wamewaweka katika mateso ya kutengeneza matofali. Sasa mimi namtuma mjumbe. Mungu akasema ya kwamba namtuma Musa kwa ajili ya kuwaondoa katika uonevu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Ukisoma kitabu Soma kitabu cha Marko. Nataka tusome kitabu cha Marko chapter 11, Marko chapter 11 verse 12. Kwa kabla Marko nataka tuende Hesabu 12 verse 6. Hesabu 12 verse 6. Hesabu 12 verse 6. 12 verse 6 nasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii nitasema naye, akiwapo nabii katikati yenu, Bwana nitajifunua kwake, katika maono nitasema naye, katika ndoto. Sivyo alivyo mtumishi wangu Musa. Nataka tuunganishe na basi na hiyo Marko ndio niseme kilio pale. Wewe ufungue tu masikio, mimi huwa naenda mbaya mbio sana. Marko chapter 11 verse 2, chapter 11 verse 12 inasema, hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Nataka uruke mpaka verse 20. 20 anasema, na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka Sinani. Petro akakumbuka habari yake akamwambia, Rabii, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambieni, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba kwa hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno ambalo najaribu kusema ni ya kwamba tumekaa katika mambo ya kuonewa. Yaani Ibilisi ametumia silaha ya uonevu katika maisha yetu. Unapata kwamba watu wanaosonga ambao wanamilikiwa na vitu ni wale ambao hawapendi Kristo, lakini wale ambao wanamwamini unapata wameonewa, wakijaribu jambo vituko zinatokezea. Watu wameonewa, wanakimbizwa usingizini, wanakimbizwa, watu wanavurugwa. Wengine juzi tumehubiria mtu hapa na mwenzangu Moses ya kwamba Yesu anakupenda, sasa inabidi muamini Kristo. Katika hali ya kujaza imani, anakuja anaambia ya kwamba baada ya kuanza kuchukua hatua nyumba imechomwa. Tulimwambia kwamba jamani, hizi ni vita. Wakati alikuja na mambo ambayo inamkumba, tukamwambia ya kwamba jamani, ni vitu za rohoni, shetani halali anafanya kazi, anapambana na watu wa Mungu, lakini sasa wewe stahili umtafute Mungu kwa bidii. Tukamwambia na hata vile umekuja kuuliza habari ya Mungu, wamejua na wakaanza kukuwinda wewe. Chenye ufanye, kimbilia katika nyumba ya ufuo na uzima, uanze kushindana. Wakati bado tumepitana pitana, hajakuja, anakuja jana ya kwamba nyumba imechomwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni ya kwamba watu wa Mungu wameonewa, watu wameonewa, watu wa Mungu wameonewa. Unajaribu usonge haiendi, unajaribu usonge haiendi. Juzi mimi nimepeleka mtoto shule, sasa nikafika pale, nimeshapeleka nikafika jioni, kurudi sasa mwenye ananibeba ni mlevi, yaani nimepanda tu magari hakuna mahali pale, magari hakuna, mpaka nikashindwa sasa hapa nitafika nyumbani saa ngapi? Magari hakuna. Kukatokezea mjamaa anasema, jamani, umetoka shule? Kuja nikubebe. Pamoja na kwamba amenibeba, lakini mlevi, lakini ana gari. Wewe ambaye unampenda Mungu na mheshimu Mungu, unapiga mkuu, lakini wale ambao wanavuta maskara anakuendesha, lakini amejaza moshi kwa gari. Watu wa Mungu wameonewa. Wewe ungependa kwamba katika kuwa na gari harufu usitoke, hamna. Unaingia mlevi anakuwekea harufu la kila aina ya uchafu. Umeonewa, unafinyiliwa. Sasa hapa Musa anasema, Mungu anasema ya kwamba katika Musa nitasema na yeye mdomo kwa mdomo, lakini kukiwepo manabii taongea nao katika ndoto.
Mambo haya imetokana namna gani? Ukisoma kama ile yenye nimesoma Marko anasema ya kwamba Yesu wakati walikuwa wanatembea akaona miti akailani. Lakini mimi message yangu inatoka wapi? Ni ya kwamba wakati tumeonewa, Mungu analeta jawabu. Kila wakati maonevu yanapokuja, Mungu analeta jawabu. Wakati maonevu ilikuja katika nchi ya Misri, Mungu alisababisha jawabu. Alileta jawabu kwamba wanangu wameonewa, na kwa hii staili ninamtuma Musa. Lakini Musa anasema na Mungu mdomo kwa mdomo, sio kama watu wengine. Leo nimesema hii neno la ya kwamba mtu ajue namna ya kusikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Miriam dada yake Musa na dada yake Musa na ndugu yake Musa wameanza, kwani Mungu anasema na Musa bila sisi? Ndio Mungu akakuja kujibu jibu hili. Lakini leo mimi nataka ujue ya kwamba baada ya maonevu kuja, Mungu husababisha jawabu. Siku ya leo, wakati huu, mwaka huu, Mungu wetu ameshatoa jawabu ya kwamba ni mwaka wa mavuno. Sauti ya Mungu imeshuka ikasema ni wakati wa mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Mwaka huu imesema ni wakati wa mavuno. Neno la Bwana limetoka nikasema ni wakati wa mavuno. Sasa ikiwa kwamba ni wakati wa mavuno, ni sauti ya Bwana imesema kupitia mtumishi wake. Alisema na Musa mdomo kwa mdomo, watu wakataka, kwani Mungu sisi hapana. Watu wasingoje kusikia sauti kilia kwa mabati. Mungu amesema ni wakati wa mavuno, wakati tumeonewa sana, lakini Mungu ametoa jawabu. Tumekuwa tukifinyiliwa, Mungu ametoa jawabu. Ile tumesema ya kwamba baada ya Mungu kusema jambo, kuna hatua ni lazima uchukue. Lakini leo nimesema ya kwamba wakati ambao shetani ameshambulia watu na maonevu na uonevu na roho ya uonevu, Mungu ametoa jawabu ya kwamba ni wakati wa mavuno. Lakini sasa sauti imetoka kwa mwanadamu, sauti imetoka kwa mtu ambaye unamjua. Mungu amebadilisha statement, Mungu amebadilisha style ya kusema na wewe. Hajasema na wewe mdomo kwa mdomo, hajaongea na wewe, ila anasema na Musa. Wengine walitaka pia Mungu aseme nao life life, yani baada yake Musa na ndugu yake wanataka Mungu aseme nao mdomo kwa mdomo, lakini Mungu anasema kwa staili hii, labda nitasema na nyinyi kwa manabii, lakini sasa dakika hii Mungu anasema na wewe kupitia mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Sasa Mungu anasema na Musa, Mungu anasema na Musa kwa mdomo, lakini sisi tumesema ni mwaka wa mavuno. Sauti ilishatoka. Jamani, wakati huu ni mwaka wa mavuno. Ni mwaka wa mavuno, ni nini tunafanya? Tulitufanya aje ndio tuweze kuvuna? Ndio sasa tunakuja hapa kusemezana kwa namna fulani. Mungu anasema neno, tunapeana neno. Anasema neno, tunapeana neno. Anasema neno, tunapeana neno. Kuna mambo Mungu anataka kwamba itatendeka, lakini ni kwa mtu tu ambaye atachukua neno la Mungu. Kuna maandiko katika Acts of Apostles, Mungu anasema ya kwamba na kwa mikono ya Paulo nikafanya miujiza isiyokuwa ya kawaida. Nikafanya miujiza isiyokuwa ya kawaida. Mungu hakushuka juu mbinguni akaanza kufanya miujiza isiyokuwa ya kawaida. Maandiko yanasema ya kwamba kwa mikono ya Paulo Mungu akafanya miujiza isiyokuwa ya kawaida. Ina maana kulikuweko na miujiza ingine ambayo ni ya kawaida, ya watu kwamba wana mapepo inatoka, ya watu kwamba ni wagonjwa, hiyo ni kawaida, watu wanaponya. Lakini ikafika wakati Mungu akafanya miujiza isiyokuwa ya kawaida, miujiza ambayo watu hawajaona. Lakini inatokana na nini? Inatokana na ya kwamba Paulo amesikia sauti ya Mungu na akafuata neno la Mungu. Wakati anasoma maandiko, anatafuta neno la Mungu, analikula, linakaa ndani yake, ndani ya mikono yake, Mungu akaanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Nilishasema kuna wakati mimi nilienda kufunga na matarajio ya ajabu sana.
Ya kwamba katika Israeli ya kufunga nataka nisikie sauti kutoka mbinguni ikinena. Hiyo ndio mawazo nilikuwa nayo. Nataka nisikie sauti ikinena kutoka mbinguni. Sasa wakati huo nikipiga maombi, ikifika usiku, sitaki sana kulala ndani ya nyumba, sababu hapa kuna paa. Mungu atasemaje? Nachungulia chungulia nje nje, ndio hapo mbinguni sauti itatoka ama itoki. Matarajio inawaza kwamba Mungu ni lazima atoe aseme kutokea mawinguni, lakini hapa staili ya kwamba neno la Mungu likiingia ndani yako ndio huyo Mungu. Neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Wengine walisema na Mungu kwa mdomo kwa mdomo, mdomo kwa mdomo, Mungu akasema na wao. Wakati Mungu alisema na Musa kwa mdomo, ilipofikia staili ya Musa, staili ya Joshua, mambo ikabadilishwa. Joshua akaamua ya kwamba na Musa ya kwamba ndiyo nakuachia usukani, lakini jameni, ndugu yangu nakupa advice. Jambo ambalo nisitake utuache ni ya kwamba torati isitoke katika kinywani mwako. Jifungie neno la Mungu, chukua torati na ujifungie, isitoke ndani yako. Nini inafanya Musa ana nguvu hizi, anamsukuma huyu ya kwamba huyu Joshua neno lisitoke kwake? Ni ya kwamba Musa anatambua kwa yeye Mungu alisema mdomo kwa mdomo, lakini kwa hawa Mungu hasemi life life, lakini anasema kupitia neno lake. Akajua ya kwamba ndio Joshua aweze kushinda, ni lazima ajue kusikia neno la Mungu, ni lazima atambue kujua neno la Mungu. Wakati anaposoma neno la Mungu likisema ya kwamba ni wakati wa mavuno, ajue ya kwamba Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Ndio nimesema leo Mungu ameshatoa jawabu, lakini sasa tunaweza lala, tunaweza sahau. Mimi najaribu kusema pia kwamba Mungu ametoa jawabu ya kwamba ni wakati wa mavuno, na ikiwa wakati wa mavuno, zote zinazotakikana ndio tuweze kuvuna, ni lazima tuwe ready kufanya. Nini kinatakikana? Ghalani inatakikana, Mungu inatakikana. Ni nini kinatakikana ili tupate mavuno? Ni lazima kitekelezwe kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Joshua akaamua ya kwamba tutaisoma Joshua chapter 1 verse 8. Nimesema niko na haraka, naendana mbio. Joshua chapter 1 verse 8 inasema kitabu, wacha tuanzie sasa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, waangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako usiku, kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakarini maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa, mimi nimependa Musa ya kwamba kwake yeye Mungu amedeclare ya kwamba kwa Musa tasema mdomo kwa mdomo, lakini kwa watu wengine kusema nao labda nitasema kupitia manabii au kwa ndoto au kwa maono, lakini kwa Musa anasema naye mdomo kwa mdomo. Sasa Musa anatambua ya kwamba wewe ndio uweze kufanikiwa, ni lazima ujue kuisikia sauti ya Mungu, ni lazima neno la Mungu ujue kulichukua, ya kwamba ni wakati wa mavuno. Na mimi nataka ujue ya kwamba wakati inasema kwamba ni wakati wa mavuno, weledi katika ulimwengu wa maroho inatambulika kwamba ni wakati wa mavuno na yako tayari kwamba watu wataweza kuivuna. Sasa ni nini kinastahili tufanye ndio tuweze kuanza kuwa na mavuno? Hiyo ndio tunatafuta, na wakati huo kutafuta hiyo ni lazima tutambue kusikia neno la Mungu. Hapa Musa anaambia ya kwamba, anaambia Joshua, sio sauti ya Mungu isitoke kwake, kitabu cha Torati kisitoke kwake, ikiwezekana ajifunge, atakapotembea anatembea nayo. Yaani kwa tafsiri ya lugha ya saa hii ni ya kwamba neno la Mungu likuwe ndani yako na uweze kulitimiza wakati wote. Bwana Yesu asifiwe.
Ulimwengu wa roho uko hivi ya kwamba sauti imeshasema ya kwamba neno la Mungu wakati huu ni wakati wa mavuno. Ukifunguliwa katika macho ya rohoni, already sauti hii mavuno yamejaa na yako tayari kwa yule ambaye atatenda kile kinastahili kutendwa. Sasa kile kinastahili kutendwa ni wakati tunapokuja hapa tunaambiana ya kwamba ni kupiga walioshikilia. Wakati huu ukipiga, jameni, lazima utapata. Mwaka jana tulishindana, tulifunga, tukakesha, tukafanya mambo yote, lakini labda ilikuwa wakati wa dhuluma, lakini mwaka huu ni wakati wa wewe kupata vitu. Wewe ukitenda vile ulivyotenda mwaka jana, wakati huu utapata. Yaani Mungu, mimi napenda sana Solomon anasema ya kwamba kila wakati kuna wakati wa kutenda jambo, kuna wakati wa kurusha mawe. Wakati wa kurusha mawe ukiokotwa mawe utapigwa, sababu kuna wakati wa kuokota na wakati wa kurusha. Sasa wakati huu ni wakati wa mavuno. Wewe sasa unastahili kufanya nini? Ndio inabidi tukuja hapa tusemezane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale Mark chapter 11 ile ambayo tumesoma verse 12 ni ya kwamba mimi nilikuwa nasoma hiyo story nikashangaa ya kwamba Yesu anatembea na wanafunzi wake, wanatembea polepole, wanaenda safarini, lakini baadaye wakaona mtini. Mtini nikaitafsiri wakati nimesoma, anasema ya kwamba wakati aliona mtini umejaa matawi ya green, moyo wake ukataka kutoa mtini chakula, yaani ni mti inaitwa mtini. Sasa alitaka mtini iwe pale avune, lakini anakuja kusema ya kwamba neno linasema isipokuwa haikuwa wakati wa mtini, haikuwa wakati wake wa kutoa matunda. Sasa Yesu kwa sababu mtini imekosa kitu, akasema na hakutawahi na kwa kwako wewe kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pale najaribu kufunulia nini? Ni ya kwamba Yesu ameongea ya kwamba kwa sababu hauna kitu, akatamka akasema ya kwamba na usikue mtu atakayekula kwako. Wakina Petro na wanafunzi wakashangaa. Mnajua Petro alikuwa anajua sana Yesu. Yesu alikuwa ni mtu wa kusema na kutenda, yanatendeka. Sasa wakati Petro anasikia Yesu amesema, Petro kwa mawazo alitarajia hiyo mti ianguke tu chini pa mara moja, kulingana na vile mimi niliposoma nikaanza kushangaa. Petro alitarajia nini kwa miti? Na wasa alitarajia wakati Yesu alisema ya kwamba na kwako mtu ataikula, alitaka dakika hiyo pa mti anguke, lakini haikuanguka. Sasa akaangalia akashangaa, kwa hii staili kwani Yesu nguvu zimemwishia ama namna gani? Yesu akanyamaza, lakini ungefungulia macho ya rohoni ungeona already mti imekauka, haina chochote. Wakati kunasemekana ya kwamba ni wakati wa mavuno, ukifungua macho ya rohoni utapata watu wanavuna, utapata mavuno yameiva, yanastahili wewe ujue tu, ujue na uchukue hatua. Sasa verse 20 tukasema tutarudia verse 20 Mark, tutarudia Mark chapter 11 verse 20 ndio tuishike vizuri. 11 verse 20 inasema na asubuhi ilipokuwa asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mti umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu, sasa kwa rudi wakautazama mtini. Yaani Yesu mwenyewe alitamka, anajua ya kwamba mambo imeshakwisha. Wakirudi sasa, hawa wanamwambia Yesu, angalia. Yaani kabisa Petro anajua ya kwamba labda Yesu hajui, anamwambia Yesu, angalia mti ambao umelaani umenyauka. Lakini pointi ni ya kwamba wakati alipotamka katika ulimwengu wa roho, mambo ilikuwa imetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Pengine sitasoma kitabu cha Hesabu, Hesabu chapter 22 kuanzia 22 kuanzia verse 19. Maandiko inaongea kuanzia Verse 16, maandiko inaongea kuhusu mfalme wa Israeli na mfalme wa Yuda. Mfalme wa Israeli aliita mfalme wa Yuda ya kwamba nina vita, nataka ulete jeshi tusaidiane kupigana vita. Lakini mfalme wa Yuda akasema, kwa hii staili hatufanyaje hivyo, ni lazima tulete mjumbe wa Mungu atamke neno. Lakini wakati ule kulikuwa na nabii Mikaya. Nabii Mikaya alikuwa hapendi na mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli wa Yuda akauliza, katika Israeli hamuna nabii, hauna mtumishi wa Yehova? Lakini kumbe huyu alikuwa na manabii wa uongo tupu, alikuwa na manabii wa Baali, alikuwa na manabii wale wengine ambao wanaonekana huko duniani, hao ndiye alikuwa nao. Lakini katika nchi kulikuwa ni Mikaya, nabii wa Mungu ambaye hapendwi na mfalme. Sasa mfalme huyu akajibu wa Yuda ya kwamba hapa mimi nina tubu moja, lakini hanipendi, huwa asemi ile mimi nataka, anasema mambo yake. Lakini huyu anasema ya kwamba ni lazima huyo wa Mungu Yehova akuje atamke jambo. Bwana Yesu asifiwe. Taenda usome masaa sio nzuri. Sasa wakati alikuja Mikaya akaitwa, akaulizwa na mfalme ya kwamba mimi nataka kwenda vita, jameni, tutolee unabii, wakati tunapoenda tutapigwa ama tutapiga. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuisome, wacha tuisome, wacha tuisome First King, ni First King, sio First King, First King chapter 22, chapter 22, nataka tuanzie 16. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika mlimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukwambia? Kwa ufupi ni ya kwamba ameita Mikaya atoe unabii kwa ajili ya vile wanaenda vita, lakini Mikaya alijua kwanza na yeye ya kwamba enda utashinda, lakini kwa sababu naye akasema, jameni, wewe ni siku ngapi haujai sema mazuri? Ndio sasa Mikaya akasema, wacha nikuambie ukweli wa mambo, mimi nikitazama katika ulimwengu wa roho mlishapigwa. Lakini huyu akakasirika akasema ya kwamba jameni, mfalme, sikukwambia huyu huwa asemi mazuri juu yangu, huyu ametoa tu nabii, anatazama katika ulimwengu wa roho. Sauti ilishasema kwamba mtapigwa. Ukifungua katika ulimwengu wa roho, akaona jameni, Waisraeli wamepigwa na wametawanyika, ana kiongozi. Ndio sasa huku anasema mambo ya mwilini, lakini ukitazama rohoni walishapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu neno linasema ya kwamba ni wakati wa mavuno. Jamani, usilichukulie kama mzaha. Ni wakati ukipata vitu utapata, ni wakati ukifight utapata. Na tukasema mwanzoni ya kwamba wakati mzuri wa kwanza biashara ni wakati huu. Majeshi, majeshi, najua uliaianza ikaanguka, uliaitaka ukatishiwa na roho ya uonevu ikasema utaweza kweli, utaweza kweli. Wakati huu ni wakati wa kwanza kuchukua hatua, ni wakati wa kuamua kuvaa ujasiri. Napenda Joshua anaamua ya kwamba kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa hodari. Kwanza, jambo ambalo litakutoa katika matatizo inahitaji ushujaa, inahitaji kuwa hodari. Lakini wewe kufikia tu na uone Oma amesema, huwa anahubiri, huwa anapenda kusema, ni wakati wa mavuno. Ukichukua hatua utavuna. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Sasa hapa mfalme Mikaya kwa ulimwengu wa roho ameona Waisraeli wametawanyika. Akileta ripoti ya rohoni, analeta ripoti ya rohoni, watu wa mwilini wanasema ashikwe. Baadaye alikuja akashikwa Mikaya, Akaenda kutandikwa. Lakini sasa ukisoma verse 28, Mikaya wakati alienda kutandikwa akashout ili Israeli wote wasikie, jameni, sikieni, mimi nasema ya kwamba kama Mungu hakusema nami, jameni, mfalme utarudi. Ukirudi Mungu hakusema na mimi, akujua rohoni kunasema ya kwamba umetwangwa. Uzuri Mikaya alikuwa ameona Waisraeli wanatembea lakini hawana kiongozi. Kwa ufupi, alikuwa already ameona kiongozi wao mfalme amepigwa, lakini angesikia sauti ya Bwana na atende sawasawa na neno la Mungu, angepata uponyaji. Dakika hii ukitenda sawasawa na neno la Mungu utathibitika. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi. Ufunuo, nasoma kitabu cha mwisho, Ufunuo chapter 21 verse 7. Ufunuo 21 verse 7. Verse 7. Isipokuwa nataka tuanzie verse 5 ama verse 4. Tusome tu haraka kuanzia verse 4. Lengo ni verse 7. Verse 4 inasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa. Nitarudia verse 6. Akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi, nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa Mungu, naye atakuwa mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Mungu Yesu anasema na Yohana vile kutakuwa. Ameahidi ya kwamba wakati huu ameona machozi ya wana wake, ameona uonevu wa wana wake, lakini sasa imefika wakati Mungu ameahidi ya kwamba na sasa nimeondoa machozi, nimeondoa kilio, nimeondoa uonevu, nimeondoa kila uchungu ambaye Ibilisi ameleta juu yako. Nimeondolewa vifo, nimeondoa vifo, nimeondoa ukame katika maisha yako. Na anakuja verse 7 anasema ya kwamba lakini atakaye shinda. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba ni wakati wa mavuno, Mungu anasema ni yeye atakayeshinda. Wakati huu watu watavuna, watashindana ya kwamba katika kuwa kwamba ni wakati wa mavuno, nichukue hatua, nichukue hatua, nifanye jambo. Nikifanya jambo, nimechukua hatua, nimefight kila kazi ya giza, najaribu kupambana nazo na kuamua kuanzisha mambo, kuamua kuchukua hatua. Wakati tachukua hatua, tahesabiwa ya kwamba atakayeshinda huyo ndio atakayerithi. Lakini uoga akikuingia, Mungu shetani silaha yake kubwa ni uoga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati huu sauti inaposema ni wakati wa mavuno, kuna kutembea na uoga, nianze unaogopa. Nataka kufungua kibanda, nataka kufungua. Uoga unavamia, watanunua kweli? Jamani, mimi ni ushuhuda mzuri sana kweli ya kwamba mimi kulikuwa na wakati nikaamua mimi pia naanza kibanda, yaani pamoja na kwamba nilikuwa na kilio kila wakati, njaa, nimelala njaa, kesho sijui nitakula nini. Mimi nilikuwa nasema kabisa hapa, Baba Faith ananijua vizuri. Kulikuwa na wakati najua kulala njaa na kuendelea kukaa njaa, yaani umelala asubuhi haukunywi chai, mchana haukunywi chakula yote, uko hivyo hivyo, una gesi, una gesi gesi tu, unatembea kwa gesi, yaani unaenda na upepo. Lakini nikachukua hatua kwa ajili ya sauti ya Bwana ya kwamba ukianza kitu uondoe mambo ya uoga, utashinda. Nikaamua, nikasema kwa hii style akili ikakuja, wacha mimi nichukue kibanda. Pamoja na kwamba mimi ni mchungaji, huwa nahubiri Injili, ninaimba kwa kanisa, ninavaa makoti za kanisani, watu watanionaje? Nilichukua hatua, nikaamua uoga ni lazima ukae kando, na tambua ya kwamba silaha Ya uoga ukishinda kwa wakati huu utamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambao ni wakati wa mavuno, ukishinda uoga utamiliki. Wakati utachukua hatua ya jambo ambalo linakuja kwa akili na uchukue hatua, utashinda, kwa sababu imeandikwa, atakayeshinda ndiye atakaye rithi. Atarithi nini? Yale ambayo Mungu amesema ya kwamba magonjwa kweli yataondolewa, ya kwamba kweli njaa itatoka, kweli sasa hakuna kifo. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya uonevu, tumekuwa tunasema roho ya uonevu imetuonea, lakini imefika wakati Mungu ametoa suluhisho ya kwamba ni wakati wa mavuno. Ataposema wakati wa mavuno, anahitaji tuchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo sasa wakati mimi namaliza hiyo ni ya kwamba tunataka tushambulie roho ya uonevu, na baadaye ukishashambulia roho ya uonevu ndani ndani pia unapiga roho ya kuleta uoga mpaka watu tuwe huru, mpaka watu tuondoke tufanye mambo, mpaka tutoke tufanye mambo. Kila nguvu za uonevu katika kazini uondoe, upige zikuondokee. Mahali popote pa kazi zako, piga roho ya uonevu ikuondokee. Ukimaliza hilo, najua tukianza jambo litasonga, sababu sauti imeshasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa simama, ni wakati mzuri, nataka tushambulie roho ya uonevu. Simama wakati huu, tutatoka toa sadaka baadaye. Kwanza tunataka tupange vita na kila mashetani wote katika anga letu. Ribo shaka karabo shangara baba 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 baba. Nataka twende mbele za Bwana. Wewe fanya vita, imeandikwa sisi ni silaha za Bwana za vita. Tunatambua ya kwamba aliye ndani yetu ni mkuu. Yesu Kristo akiwa ndani yetu hawana uwezo mbele zetu, katika jina la Yesu Kristo. Ribo shaka karabo shangara baba. Baba, ukasema ya kwamba neno lako halitoki katika mtumishi wako likaenda bure. Wakati huu ninapanga vita na kila roho za uonevu juu ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Kila mashetani wote ambao wamewachiwa katika ulimwengu wa roho, ili kwamba watu weke kufinyiliwa, watu weke kuonewa, tuanze kuonewa, inawashambulia kwa damu ya mwana kondoo. Ribo shaka karababababa. Na washa moto katika anga, nafanya vita na kila roho zote za uonevu, na zikwambia kwa damu ya mwana kondoo. Na washa moto katika anga. Ribo shaka karaboshandara. Na washa moto, na washa moto katika anga, na wafuatia wote watesi wangu, wote wanaoleta maonevu juu ya maisha yetu, na washambulia kwa damu ya mwana kondoo. Na panga vita nao kwa uwezo wa Bwana, na washambulia na washambulia watu hawa, wachie, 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 wachie. Imeandikwa, shindanaye na Bwana atapondwa. Nafanya vita nao na kuponda kwa uwezo wa Bwana. Wewe unashindana na Bwana, aliye ndani yako ni Mungu Yehova, na pasua pasua kwa uwezo wa Bwana. Ribo shaka tarabo, washambulie wote wanaofanya kwamba usianzishe kazi, fanya vita nao. Ribo shaka tarabo, ewe roho ya uoga, na kufatia kwa damu ya mwana kondoo, na kushambulia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Achia mtu huyu, achia baba huyu, achia baba huyu katika jina la Yesu Kristo, na kushambulia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ribo shaka tarabo, achia maisha yake, achia, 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 achia katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Majeshi, majeshi, tumeiondoa roho ya uonevu, tumeiondoa.
Majeshi ya Bwana umeondoa kabisa.
Amen. Kwa hiyo sasa wakati nataka tumtolee Mungu, tumtolee Mungu kwa sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, unasema uinuliwe, pewe sifa kwa ajili ya sauti yako siku ya leo. Mungu wangu, umetufunza kuhusu roho ya kutuonea kupitia matoleo ya mtu huyu. Amechukua hatua ya kwamba nguvu za uonevu katika maisha yake siweze kuangusha. Kupitia matoleo hayo naangusha kila nguvu za uonevu katika maisha yangu, katika maisha ya watu hawa, katika maisha ya huyu, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya uonevu naivunja juu ya maisha yake, roho ya uoga yote nakatilia mbali katika jina la Yesu Kristo. Natangaza atakuwa mshindi, hataonewa, atashinda katika jina la Yesu Kristo. Sote tuseme amen. Amen, amen.
Ametenda maajabu nami siwezi Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu,
Ametenda maajabu,
nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ameponya wagonjwa, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ameponya wagonjwa, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi, siwezi kueleza, siwezi, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Kwa hivyo tuombe, tuinue mikono yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, Mungu wangu, tunasema asante Baba kwa mwaka huu ambao umetutangazia ya kwamba ni wakati wa mavuno. Nasema uinuliwe, upewe sifa, unastahili kuinuliwa. Wakati huu Mungu wa Israeli, mimi ninasimama kwa mamlaka na uwezo ulionipa, ninavunja kila roho ya uonevu juu ya mtu huyu. Nguvu za uonevu wa shetani ambao wameshukishwa juu yake wamletee kufinyiliwa, ninawapasua pasua kwa damu ya mwana-kondoo. Natangaza kwamba waachie mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Natangaza amani juu ya maisha yake, natangaza afya juu ya maisha yake, natangaza kushinda, natangaza kwamba ahadi zako zote ambazo umewaachia katika neno lako ya kwamba atakayeshinda atarithi, ziambatane naye, akaweze kuvuna, akaweze kushinda, uovu usionekane kwake, maafa isionekane kwake, katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za kila aina ninazifunga mbele zake. Wakati huu nakamata roho ya malipizi kwa damu ya Yesu Kristo, na ifunga kwa damu ya mwana kondoo juu ya maisha yake. Nafunga roho ya malipizi, watu wake wote nawafunika kwa damu ya mwana kondoo. Asante ribo shaka tarabo uliopewe sifa kwa maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo zote tuseme amen.